Leo nina taarifa njema ninayotaka nishare na wewe. Kama umesoma chuo au umesoma shule na unategemea elimu ya shuleni ikufanye tajiri, mtu aliyefanikiwa au mtu maarufu sana duniani, umejichelewesha. Shule haijawahi kuwafanya watu matajiri, zaidi imewafanya watu maskini waliokata tamaa, wenye kiburi cha mafanikio lakini hawana mafanikio. Kwa sababu ukifuatilia watu wengi waliomaliza shule, asilimia kubwa mambo wanayoyafanya kama utajiri ni vitu ambavyo ni liabilities, ni vitu ambavyo haviingizi pesa. Ukifuatilia vizuri wale waliomaliza PhD, wamemaliza masters, wamesoma sana, asilimia kubwa vitu wanavyomiliki havitengenezi pesa. Utakuta anamiliki nyumba nzuri tu ya kuishi, labda gari nzuri la kutembelea, lakini je, jiulize hayo mambo wanayoyamiliki huwa yanaingiza pesa au yanatoa? Ndio maana asilimia kubwa wanapofika muda wa kuja kustaafu huwa wanaugua kisukari, wanaugua pressure, wanaugua stroke. Wengine wanakuja kufilisika kabisa, kwa sababu wanakuja kukumbuka kuvuta shuka na kumesha kucha. Wanashangaa, wanakuja kujifunza juu ya pesa na kutengeneza pesa, wameshachelewa. Lakini unapotaka kupata elimu, bila kujali una umri gani, hujachelewa. Kumbuka kuna mwanzilishi wa KFC huyu unayemjua anayeuza kuku kwenye nchi zaidi ya 150 duniani. Yeye alianza hiyo kazi akiwa amestaafu akiwa na miaka 65. Kwa hiyo chochote kwanza lazima ujue kinawezekana, lakini mbali na hapo lazima ujue kwamba nasoma sio kwa ajili ya kutengeneza pesa, nasoma muda mwingine kupoteza muda, nasoma muda mwingine kupata ufahamu wa kuweza kujua kusoma na kuandika ili nije nisome pesa. Kwa sababu ngoja nikwambie, shuleni hawajawahi kufundisha pesa na watu kuja kufundisha pesa. Kwa hiyo elimu ya pesa unayohitaji au elimu ya hela unayohitaji hapa duniani ili upate utajiri ni juu ya mambo yafuatayo. Kwanza, lazima ujue kipato na matumizi. Mapato napataje? Pesa inazalishwaje? Lakini pia inatumikaje? Hicho kitu lazima, elimu hiyo lazima uijue. Lakini pia lazima ujue elimu juu ya asset, kitu gani kinaingiza pesa na kitu gani kinatoa pesa. Nyumba ya kuishi inatoa pesa, nyumba ya kupangisha inaingiza pesa. Kwa hiyo lazima uwe unajua asset ni ipi na liabilities ni ipi. Lakini lazima pia uwe una elimu juu ya kodi. Je, nawezaje nifanye kitu gani ambacho hakitonifanya nilipe kodi sana? Ukipiga picha wafanyakazi wa serikali au watu walioajiriwa wanakatwa kodi kubwa sana, na asilimia kubwa wao wanalipa kodi. Lakini fuatilia wale wafanyabiashara, labda mtu ana majengo, ana majumba. Bila kujali, unaweza ushangae mtu ana majumba mengi, lakini kodi anayoilipa serikalini labda kwa mwisho wa mwezi unashangaa ni 10,000 au hela ndogo sana. Sasa utajiuliza anaingiza shilingi ngapi kupitia hiyo nyumba? Unakuta ni mamilioni ya hela. Na yule je aliyeajiriwa anaingiza shilingi ngapi mwisho wa mwezi? Unaweza ukute huyu aliyeajiriwa anaingiza shilingi 500,000 mwisho wa mwezi na analipa kodi karibu laki. Lakini yule ambaye hajaajiriwa, amejiajiri, amejenga nyumba, unashangaa kwa mwaka au kwa mwezi unashangaa akikusanya kodi yake, unaweza ushangaa anapata hata milioni 7, milioni 8 hadi milioni 10 au wengine hata milioni tuseme. Tupige tu hela ndogo. Lakini unashangaa yeye mwisho wa mwezi huyo amelipa shilingi 10,000 kodi, lakini huyo amelipa laki. Kwa hiyo anapata hela ndogo, anatumika sana, lakini pia hawezi akapata muda wa kubuni na kuongeza pesa yake, lakini bado still analipa kodi sana. Ndio maana ukifuatilia vizuri, matajiri wanazidi kuwa matajiri na maskini wanazidi kuwa maskini. Kwa sababu gani? Maskini ndo wanaolipa kodi, ila matajiri huwa hawalipi kodi, na wakilipa kodi wanalipa hela ndogo sana. Kujifunze hii elimu, usije ukahisi oh, nimesoma mimi nina PhD, nina masters, mimi ni doctor. Doctor bila pesa ina maana ni kelele tu. Unachohitaji sasa hivi ni kutafuta elimu ya pesa haraka sana. Sasa hivi tunatoa elimu juu ya pesa, tunatoa elimu juu ya utajiri, juu ya uongozi, namna ya kuanzisha kampuni, ufanyeje, kitu gani ufanye kiweze kukutengeneze uwe mtu mkuu, nyota. Sababu maisha ya kuishi mtu wa kawaida hapa duniani utayahitaji we mwenyewe ukiyahitaji, ukiyataka. Sababu kutajirika ni maamuzi, kuwa maskini ni maamuzi, kuwa nyota duniani ni maamuzi, kuwa mtu kivuli duniani ni maamuzi. Kumbuka hapa duniani ili uweze kuwa mtu mkuu, tafuta kutatua tatizo, na matatizo ambayo Unayotakiwa utatue ni yale ambayo yatawafanya watu wakutafute. Kwa mfano, wewe umeenda kutafuta kazi, kwa hiyo ina maana hujaenda kutatua tatizo, ila wewe unatumika ili muhusika fulani atatue tatizo la watu ili apate pesa yeye. Sababu wewe ukiwa unatatua tatizo ukiwa chini ya mtu, ina maana asilimia kubwa ya pesa inaenda kwa huyo, alafu wewe unapewa kidogo, lakini unakuta wewe ndo unafanya kazi kubwa. Ukifuatilia vizuri, makampuni mengi makubwa yanaendeshwa vizuri sana na wasomi. Wasomi ndo wana ujuzi mkubwa wa kufanya pesa fulani ingie. Lakini je, jiulize, hiyo pesa inayoingia ni ya kwako? Unapata asilimia ngapi? Je, inalingana na kile kitu unachowekeza? Kwa hiyo leo ukigundua kwamba inawezekana unatumika sana zaidi ya unavyoingiza au unavyotengeneza thamani, ndugu yangu, utaweza kuchukua hatua. Lakini pia mafanikio sio ile pesa unayoingiza wewe tu. Mafanikio, je, ile pesa unayoingiza inaweka impact gani? Mimi nina kampuni, nikikuajiri ina maana nawagusa watu wengi, lakini wewe unamgusa mtu mmoja na pia uko chini yangu ili kuwagusa watu. Kwa moja kwa moja wewe huja make impact. Ume make impact kwangu kwa sababu umenisaidia kuniingizia pesa, ila huja make impact kwa jamii kwa sababu anayejulikana ame make impact ni yule mmiliki biashara au kampuni. Mimi nataka anza kubadilisha mindset. Ukianza leo kubadilisha mindset, yote yanawezekana. Ukianza kuona umaskini si sehemu ya maisha yako bila kujali umezaliwa wapi, umesomea nini, ni jinsia gani, utajiri hauchagui. Unachotakiwa ni kujifunza kuwa karibu na matajiri, kujifunza kwa watu matajiri na waliofanikiwa. Nikikuuliza wewe una marafiki matajiri wangapi? Ukipiga picha unakuta hata mmoja hauna. Una ndugu zako ambao ni maskini, una majirani zako ambao ni maskini, una watu ambao kila siku wanakukatisha tamaa. Ndugu yangu, ukiwa na watu ambao hawana future, na wewe maisha yako yatakuwa hayana future. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali, Mungu mwenyewe anasema chuma hunoa chuma. Huwezi ukakuta mti unanoa chuma. Kwa hiyo ukiwa na miti ambayo ni maskini, ina maana mawazo yao ya kimaskini yatakukuta na wewe unaanza kuichukia pesa. Watu wana mentality mbaya juu ya pesa. Oh, pesa ni adui. Pesa, oh, ukiwa na pesa una roho mbaya. Lakini jiulize wewe, kwa kukosa pesa una roho mbaya kiasi gani kwa kuwachukia watu wenye pesa? Umetamani vitu vya wangapi? Vitu vingapi? Umekuwa ni ombaomba mara ngapi? Hayo yote ukiyajua utaweza kugundua kwamba kuwa na pesa si tatizo, ila ukiwa na pesa na haumtumikii Mungu ndo tatizo. Lakini pia pesa ni majibu ya mambo yote. Kusoma kitabu cha Mithali imesema pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa ukiweza kutengeneza attitude hiyo ni vizuri, lakini watu wengi wanasema pesa haina maana kwa sababu huwezi ukanunua furaha. Ni kweli huwezi ukanunua furaha, lakini pesa inaweza iwe ni stimulant ya kupata furaha. Lakini ukiwa maskini, inawezekana hata furaha usiwe nayo kwa sababu umeshinda njaa. Huwezi ukatimiza kitu unachokihitaji, huwezi ukajenga nyumba nzuri, huwezi ukanunua gari nzuri, huwezi ukawasaidia watu. Ina maana matokeo yako huwezi ukasaidia kazi ya Mungu, lakini pia ukaisahau ukaisaidia jamii. Leo nataka nikwambie, unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa tajiri mkubwa, unaweza kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 anakuambiaje? Nimekuumba kwa mfano wangu, ukatawale, ukamiliki, ukazidishwe. Lakini Mwanzo 12:2 na 3 anakuambia nitalikuza jina lako na nitakufanya baraka, ili kila utakako kanyaga watakao kubariki watabarikiwa na watakao kulaani watalaaniwa. Hebu angalia hicho kitu. Lakini pia ukiangalia Mungu ahadi zake zote ni baraka kwetu, lakini watu wengi Mungu hatubariki kwa sababu hatufati mapenzi yake, lakini pia hatumwombi hekima ya kuweza kutawala na kuwa watu wakuu hapa duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakopesha mataifa wala hutokopa, utakuwa mtu mkuu. Hayo yote ni ahadi za Mungu ambazo ameziumba kwa mwanadamu. Tusiwaze mambo madogo, bali tuwaze mambo makubwa ya kuja kuwa vichwa na si mikia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Ningependa tuma maombi yako 12. Watu waliotuma maombi wote wamejibiwa na Mungu amefanya kazi juu yao. Roho Mtakatifu amewasaidia. Lakini pia nataka nikushauri, kuna vitu hivi vya msingi vikuu viwili. Kuna vitabu zaidi ya 40, lakini kuna ushauri. Sasa tunatoa ushauri na vitabu juu ya nini? Kwanza ni imani, Mungu, mafanikio.
Utajiri, mahusiano, tatizo lolote linalohusu hayo mambo, rafiki yangu, usiache kututafuta chochote kile. Yaani hakuna kinachoshindikana hapa chini ya jua. Una tatizo lolote, wewe usiache kututafuta, kwa sababu mimi nina uhakika 100% utapata majawabu na maisha yako yatakuwa ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.